Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba uchaguzi wa Marekani wa mwaka huu wa 2024 ambao unaanza leo hii, kuna pengo la kijinsia katika uchaguzi huo. Kwa mujibu wa kura ya maoni, Donald Trump ana uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wanaume, huku wanawake katika sehemu kubwa wakisema kwamba watampigia kura Kamala Harris. Pengo la kijinsia linaweza kusaidia kuamua uchaguzi wa Marekani. Harris ni mwanamke wa kwanza mweusi kupata uteuzi wa kugombea urais na mwanamke wa pili wa chama cha Democrat kufikia hatua hiyo. Ninaamini mimi ndiye mtu bora zaidi kuwa rais kwa wakati huu kwa Wamarekani wote bila kujali rangi wala jinsia, Makamu huyo wa rais alisema katika mahojiano yake na CNN mwezi uliopita. Licha ya juhudi zake zote kuepusha mjadala kuhusu jinsia yake, bado mada hiyo inaendelea kuwa ni suala kubwa katika kampeni hii. Timu ya kampeni ya Harris haitasema hadharani, lakini afisa mmoja amekiri kwamba hivi karibuni kwamba wanaamini kuna ubaguzi wa kijinsia ambao umefichwa ambao utawazuia baadhi ya watu kumpigia kura mwanamke yoyote kuwa rais. Ni mwaka wa 2024, ni watu wachache ambao watakuwa wajinga kabisa kumwambia moja kwa moja mkusanya data kwamba hawafikirii mwanamke kwamba anafaa kuwa rais wa Marekani, lakini wako tayari kuchapisha meme ya chuki dhidi ya wanawake katika mitandao ya WhatsApp. Wanasema mtaalamu katika mikakati ya chama hicho anasema kuna siri ya wapiga kura ambao wanapambania wakusanya data kwamba Harris hayuko tayari au afai kabisa, wanachomaanisha tatizo yeye ni mwanamke. Timu ya kampeni ya Trump inasema jinsia haina uhusiano wowote. Kamala ni mdhaifu, si mwaminifu na ni mbepari hatari, na ndiyo sababu watu wa Marekani wanamkataa. Leo hii Novemba 5, timu hiyo ilisema. Lakini Brian Lanza, mshauri mkuu katika timu hiyo ya kampeni, alinitumia ujumbe mfupi akisema ana uhakika Trump atashinda kwa sababu jinsia ya kiume inatupa faida. Mara ya mwisho mwanamke mgombea wa urais ilikuwa ni miaka michache iliyopita pale Hillary Clinton alipokuwa ni mwanamke wa kwanza kuteuliwa na Demokrati. Mengi yamebadilika kwa wanawake tangu mwaka wa 2016. Vuguvugu la Me Too la mwaka wa 2017 liliongeza ufahamu kuhusu ubaguzi ambao wanawake wanaopitia kazini na ilibadilisha namna tunavyozungumza juu ya wanawake. Me Too inaweza kuwa imerahisisha mgombea kama Harris kupata uteuzi. Pengo la kijinsia limefunguliwa katika kinyang'anyiro hicho. Matokeo ya kura ya maoni ya CBS News ambayo yametolewa siku ya Jumapili yanaakisi mitazamo ya Wamarekani kuhusu majukumu ya kijinsia. CBS imeripoti kwamba wanaume wana uwezekano mkubwa kabisa wa kusema juhudi za kukuza usawa wa kijinsia nchini Marekani na zimekwenda mbali sana sana na uwezekano mkubwa wa kuwa wafuasi wa Trump. Wanawake wana uwezekano mkubwa wa kusema juhudi hizo hazitatosha na wanaelekea kumuunga mkono Harris. Wanaume pia wana uwezekano mdogo kuliko wanawake kufikiria Harris atakuwa ni kiongozi mwenye nguvu. CBS iliripoti kwamba wanaume wengi wanafikiri Trump atakuwa ni kiongozi mwenye nguvu. Kwa hivyo basi, kwa baadhi ya wapiga kura wanasema uchaguzi huu wa Novemba umegeuka kuwa ni kura ya maoni kuhusu kanuni za kijinsia. Mara nyingi anakuambia wanaume vijana uhisi ikiwa watakaposhikwa na tuhuma kwamba wanachukia wanawake, wanachukia wapenzi wa jinsia moja au wabaguzi wa rangi, anasema John Dera, mkurugenzi wa kura za maoni katika taasisi ya siasa ya Harvard. Wakiwa wamechanganyikiwa, wengi wanajiingiza katika utamaduni wa Donald Trump au Elon Musk ambao wanaangalia chama cha Democrat ambacho kinawapa vipaumbele wanawake, haki za uvaaji mimba, LGBTQ pamoja wanauliza vipi kuhusu sisi. Della Volpa anasema kwamba vijana ambao wanawataja si sehemu ya baadhi ya watu wenye misimamo mikali. Wengi wanaunga mkono usawa kwa wanawake, lakini pia wanahisi shida zao hazisikilizwi. Della Volpa Anachambua orodha ya takwimu ambazo zinaonyesha jinsi vijana wa kiume leo hii walivyo na hali mbaya zaidi kuliko wenzao wa kike. Wana uwezekano mdogo wa kuwa katika mahusiano, wana uwezekano mdogo wa kujiandikisha chuo kikuu kuliko ilivyokuwa zamani, wana viwango vya juu vya kujiua kuliko wenzao wa kike. Wanawake vijana wa Marekani wakati huo huo wanasonga mbele, wana elimu bora kuliko wanaume, wanafanya kazi katika tasnia ambazo zinakuwa na kuzidi kupata mapato zaidi kuliko wanaume. Katika kipindi tangu Donald Trump achaguliwa kuwa rais, wanawake vijana pia wamekuwa walibebari zaidi kuliko vijana wa kiume kulingana na kura za maoni za CalPERS. Wanasema katika kipindi cha miaka 7 iliyopita idadi ya vijana ambao wanasema Marekani imekwenda mbali sana katika kukuza usawa wa kijinsia imeongezeka zaidi ya mara mbili kulingana na taasisi ya American Enterprise. Kwa ufahamu wake kuhusu kutoridhika kwa wanaume, Trump ameziba pengo kwenye mafanikio au katika mfadhaiko huo, na katika wiki za mwisho za kampeni yake ameongeza maradufu kauli kwa wanaume. Alichapisha tena onyo katika mtandao wa kijamii wa Truth akidai kwamba wanaume unashambuliwa. Katika mikutano yao, majibu ya Demokrati kwa wanaume waliokata tamaa yanaonekana ni mgumu. Barack Obama alisema baadhi ya wanaume hawatakiwi au hawataki wazo la kuoa mwanamke kama Harris. Katika tangazo jipya la TV, mwigizaji Ed Neely alikuja na kauli ya moja kwa moja kuwa mwanaume mpigie kura mwanamke. Tukielekea siku za mwisho za kampeni, uchaguzi, jinsia iko kila mahali, lakini haionekani Donald Trump anataka wanaume kuvaa ndiyo kitovu cha mbio hizo. Kamala Harris anakiri kuwa yeye ni mwanamke ambaye anayegombea wadhifa huo. Na katika kura ya maoni ya New York Times, Trump anaongoza miongoni mwa wapiga kura wanaume kwa asilimia 14. Harris anaongoza miongoni kwa wanawake kwa asilimia 12. Uchaguzi ni leo nchini Marekani. Macho ya dunia yote yako Marekani kuweza kujua kati ya Donald Trump pamoja na Kamala Harris nani ataibuka kidedea kuwa rais mpya wa United States of America. Uchaguzi ni leo nchini Marekani. Macho ya dunia yote yako Marekani kuweza kujua kati ya Donald Trump pamoja na Kamala Harris nani ataibuka kidedea kuwa rais mpya wa United States of America.